Asanta The Fighter ama ukipenda Bruce Lee. Ram Charan Teja hapa bishi Dieshtarin kwenye horror cinema shasha. Ram Charan Teja kwenye picha Bruce Lee the Fighter. Kihindi moto baba. Alright.
సాఫీగా సాగిపోయే జీవితం కోసం ప్రార్థించకు.
Asante maridadi pozi kabisa ndugu brother wapenzi watazamaji, ni kwa stari iliyo kabambe tena zaidi, tukuje kuona venye na ambavyo mambo imeporea.
ఒక యువకుడు అన్నదే.
Manake basi upande wa India kuna jamaa basi na ambaye aliweza kumkope jamaa kwa jina la Bruce Lee na akaamua kuporea maisha kama yake Bruce Lee. Alright. Hebu sasa mtazamaji, tuchomoke horror zenyewe hizo tukuje kupata hapa barashika basi kijana Norio Bishinari Staren kwenye horror cinema hapa barashika basi huyu kijana jina lake ni Kadhiki. Kadhika.
నాన్న నాకు ఊరి నుంచి ఏం తీసుకో
Kadhik wako hapa basi na sister yake kwa jina la Amuru. Alright. Kumbe baba yao alikuwaga basi matembezi. Kwa hivyo ni wakati basi ameweza kurudi nyumbani, kwa hivyo ameweza kuwaletea nini? Ameweza kuwaletea tu zawadi.
Problem.
Sasa enyewe babake huwaga anamletea Kadhik zawadi za muhimu, lakini
తమ్ముడు దగ్గర తీసుకో.
Amuru huwaga basi kanapatiwa tudoli. Sasa manze anakasirika, kamanze kanakasirika kisa na maana brother yake basi anapatiwa vitu kama vile geometry na vitu basi za masomo na kadhalika, lakini Amuru yeye anapatiwa tudoli na anaambiwa yeye ni mtoto. Unaona? Anaitwa mtoto. Alright. Huyu mzee basi ni baba ya Karthik wakiwa na Amuru.
మా
Ni kwenye ruti za ma-introduction ya sinema. Ni kwenye ruti za ma-introduction ya sinema shasha. Sasa Kamanze kalifahamishwa we ni msichana. Kwa hivyo hata kama basi ni staili ya masomo, mimi siwezi basi nika waste pesa zangu mwanzo. After all utakuja kuolewa. Kwa hivyo hata ukisoma itakuwa ni kazi bure kabisa.
ఇప్పుడు కల వల్ల
Huyu mzee anaamini hafai kusomesha msichana. Unaona? Hiyo ni kitu basi na ambacho anaamini.
నేను
Lakini sasa mtazamaji, haka kamanzi kalikasirika. Mwanzo haka kamanzi kanataka basi kuwa collector. Anataka basi kuwa Kaisari.
అన్ని నీకే.
Sasa alikasirika kusikia kwamba nakoti brother yake atapelekwa kwa shule ya msingi. Unaona?
కొంది.
Alikasirika tena zaidi kusikia kwamba nakoti basi brother yake anapelekwa academy na yeye basi atasomea kwa shule ya serikali.
అంటే ప్రేమ
Lakini mzee akadai hawezi akapeleka Karthik na Amuru kwa private school, kisa na maana hana pesa za kutosha. Na kijana wetu akasikia shasha Karthik akasikia.
అంటే
Kwa hivyo sasa juu Karthik anapenda sistake, akaamua kujisurekisha. Unaona? Akaamua kufanya vibaya pale shuleni. Sasa hawa nao walikuja, yani hawa ni wanafunzi walikuja kuulizwa na mwalimu wao, we ungetaka kuwa nani basi ukiwa mtu mzima? Lakini kijana akasema namna gani? Mimi ningetaka kusaidia sistangu awe corrector. Haya hai. Ati ungetaka kusaidia sister yako awe Kaisari. Sasa mtazamaji, juu kijana anataka sister yake asome.
20
Kwa mtihani alipata 0 out of 93. Cheki. Alipata 0 out of 93. Sasa mzee alikasirika. Mwanzo hakuwa na imagine kwamba na kwetu kijana anaweza akapata max kama hiyo. Hebu angalia huyu mtoto. Alikuwa anapata 100%, lakini leo hii amepata 0.0%. Okay, ile kitu iko nitamchukua Amuru nimpeleke shule ya academy. Na huyu mzee akashindwa. Kwa nini Karthik, we Karthik? Mbona wakati ilisemekana sister yako atapelekwa shule ya academy wewe ulicheka? Kwa nini ulicheka? Ha? Akamwambia sikiza, mimi napenda sister yangu sana na siwezi nikakubali kuona sister yangu akiteseka huku akiishi kusema kwamba na kwetu mimi ndiye nilikataza basi aende academy school. Kwa hivyo sasa mimi nimeamua yeye asome kwa shule basi na ambayo inaaminika wakufunzi wa ara zenye hizo wana ujuzi wa kutosha. Wacha mimi basi nikae, mimi ni mwanaume, mimi ni murio murio, najua kusurvive.
అంతే.
Alright. Sasa mzee alikasirika, amekasirishwa na kijana wetu Karthik. Lakini Karthik yeye anajua. Anajua chenye na ambacho amefanya. Alright. Hatimaye basi Amuru akachukuliwa stara kama hiyo, akaweza kuboda basi stara kama hiyo na kisha hatimaye akaelekea pale shuleni.
Rule.
Anko yake kijana wetu Karthik alikuja kumwambia manze, congratulations sir, umeweza kufanya jambo la muhimu tena zaidi. Umeweza basi kufanya jambo la muhimu tena zaidi. Sio kitu cha kawaida.
Mtu mwingine kama wewe basi kufanya kitu kama hicho. Bado ni kwenye ruti za introduction, ndugu brother mpenzi mtazamaji, dana ya DVV ama ukipenda dana ya Dafifi akiwa basi ndiye producer wa Horror Cinema Shasha.
Generation అంతా fast ఉంది.
Sasa hebu tukuje kupata baada ya miaka kadha wa kadha, hebu tukuje kuona venye mambo imeporea. Mwanzo sasa hapa mtazamaji, kuna jamaa aliitwa na hapa kuna kamanzi maridadi, hapa kuna kamanzi basi kana kuingilia star kama hiyo shasha.
ఈయన బాబురావు గారని.
Huyu mzee ni mwanapolisi, unaona, ni mwanapolisi, lakini sasa leo hii anataka kuoa. Kwa hivyo akatafuta kale kamanze kanaonekanaga basi kanaweza kuwa wife material, na akaona nani?
Opinion.
Akaona hapa barishika basi huyu manze wetu.
Thanks. మిమ్మల్ని ఓపెన్గా కొన్ని క్వశ్చన్స్ అడగాలనుకు
Jina la manze ni Lia.
Baburao.
Venye unasikiaga cheka Lia. Sasa jina la manze ni Lia. Unaona? Alright. Jina la manze ni Lia.
కదా.
Haya, alikuja kuuliza huyu jamaa maswali. Wewe ni polisi, ulijiunga na polisi kwa nini? Mimi nilijiunga na polisi ili nikulage kitu kidogo. Kawambia mnaona hizi viatu nimevaa, sio polisi hivi hivi anaweza akavaa. Zinavaliagwa na wakubwa. Lakini mimi ni mwanapolisi wa kawaida, lakini navaa viatu za wakubwa. Mwanzo mimi najua kuitisha kitu kidogo.
అంటే.
Kisha manze akamuuliza, je, hebu tuseme for example ukamate mtu na ambaye ameripu msichana, utamfanyia aje? Nitamkamata alafu nimuitishe chenye ako nacho, alafu nimwachilie na nimwambie siwahi fanya tabia kama hiyo tena. Manze akamuuliza, na je, tuseme leo hii unioe, mtu anirape, unaweza ukamfanyia aje? Ai, akikurape namwambia akuchukue aende na wewe. He. Na sasa wewe ndio unataka kuwa bwana yangu? Kamwambia ndio, ukirepiwa mimi nasema wewe uchukuliwe uendwe na yeye. Lakini wakati huo huo shasha, wakati huo huo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa kuna jamaa basi ameweza kutoa fujo tena zaidi. Kuna harusi ilikuwa inaendelea, lakini huyu jamaa akakuja akaiba bibi harusi. Walala yai, watu wanakulaga bangi mtazamaji. Sasa imagine mtazamaji, uende pale kwa harusi uibe bibi harusi. Uniambie harusi bila bibi harusi itakuwa harusi ya aina gani? Lakini punde si punde jamaa na restaurant kwenye horror cinema jitur konda picha kama vile Racha, jamaa konda picha kama vile The Reader, ama ukipenda Dedri na Yaka, sio mwingine wala ukipenda bishi na kijana wetu Ram Charan Teja Srinu Vaitla akiwa mwandishi na director wa sinema kutuonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa introduction basha arkuangalia shasha. Na unaona mtazamaji amevalia uniform ya polisi, na kama amevalia uniform ya polisi huenda basi yeye ni polisi. Unaona, huenda yeye ni polisi ama huenda basi yeye ni polisi bonoko. Akauliza huyu beshte, tushawahi sikia wezi? Unasikia for example mtu alienda akaiba kucha za mtu ama akaiba nywele ya mtu akaenda nayo, lakini sasa wewe unakuja kuiba bibi harusi. Vavara, hata wewe ni mdedri, hata wewe manze, wewe ni mdedri. Lakini huyu jamaa akamfahamisha, either uondoke basi mimi niweze kuchomoka, ama mimi nitakuangamiza, mimi nitakumaliza. Lakini jamaa wetu akamwambia, sasa kama kuna kitu basi umekosea brother,
పంతులు గారు, ముహూర్తానికి ఎంత టైం ఉంది?
5 నిమిషాలే ఉంది sir.
kama kuna pahali umekosea ni kuniambia kwamba na kwetu utanipepeta. Sasa akaanza kuimagine venye na ambavyo atawapepeta. Unaona, hii ni kuimagine venye na ambavyo atawapepeta shasha. Bas, mwanzo sasa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kama kuna wazimu upande wa mkono, manzeni huyu jamaa wetu Ram Charan Teja shasha. Asante sana. Akawaanza cheki wa Ram Charan Teja, yeye ni moto kubwa, jina la sema ni Kadhaki Kadhika ndilo jina lake hapa bila shaka basi hao rasmi mashasha. Aliwaanza bara mabishte. Tabia gani hii? Unawezaje ukaiba bibi harusi? Huh? Si beta uibe harusi yenyewe kuliko kuiba bibi harusi. Unawezaje ukaiba bibi harusi na ako na tattoo ya jamaa kwa jina la Bruce Lee kwa mkono? Akaamua sasa kuwachukulia position. Akaamua kuwachukulia position na kama nzikia tulia kalikuwa area. Unaona? Lia alikuwa area na akarekodi kijana wetu akipigana. Wa sasa mtazamaji, cheki wase venye na ambavyo walikuja kuandaliwa na kijana wetu shasha. Walalalala. Kijana wetu Ram Charan Teja. Asante sana Ram Charan Teja. Why? Asante sana.
Walalalalala. Wewe ndiye naambaye uko na tabia ya kuiba bibi harusi. Unawezaje ukaiba bibi harusi Vavarai? Ha? Si heri ungeiba harusi yenyewe kuliko kuiba bibi harusi bana. Wa! Ai, sasa jamaa aliona kumeharibika, akaamua kumeria. Oe, pastor, iko namna gani? Bas, mambo iko poa. Sasa manzi angetaka kubonga basi na huyu jamaa wetu, lakini wapi? Jamaa akachomoka huku, naye yule mwizi basi alitegwa stara kama hiyo na akafahamishwa, mimi sitakagi mtu ako na tabia baya.
పిల్ల మీద యాసిడ్ పోస్తానని బెదిరిస్తావా?
వెళ్ళి ఆ పిల్ల కాలు పట్టుకుని సారీ చెప్తాం సార్.
ఎలాగెలాగా?
వెళ్ళి ఆ చెల్లి కాలు పట్టుకుని సారీ చెప్తాం సార్.
ఎలాగెలాగా?
వెళ్ళి ఆ చెల్లి
Ya, mimi sitakagi mtu na ambaye ako na tabia baya. Okay, faster faster basi uchomoke. Sasa ndugu brother mpenzi mtazamaji, utakuja kustaajabu ya Musa. Mwanzo huyu jamaa sio polisi, lakini ajabu ni kuwa amevaa uniform ya polisi. Unaona? Yeye sio polisi, lakini yeye amevaa uniform ya polisi.
బాడే.
Sasa naye manzi wetu Ria alikuja kuambia huyu polisi, wewe ni mtu fake sana. Eh? Kama unasema ati unaweza ukapata mimi nikirepiwa unipeane, bas mimi sikutaki.
నువ్వు Quality.
Unaona? Manze akamwambia mimi sikutaki. Huyu manze na yeye mtazamaji ameishi kutamani kuolewa na mwanapolisi. Manze ameishi kutamani kuolewa na mwanapolisi. Na sasa wakati tu alimuonaga kijana wetu akatamani kuolewa na yeye sasa. Hebu sasa mtazamaji, tuchomoke ardhi hizo, tukuje pahali fulani na ambapo basi kuna shooting ya video. Unaona? Kuna pahali basi kuna shootiwa video. Asante sana. Ala, starring basi yako kuro upande wa juu, huku nako basi kijana wetu ni msaidizi. Unaona? Yeye ni mtu wa mkono. Yeye ni jamaa wa mkono. Sasa huyu starring ana huaga anawapayukia sana. Kwa hivyo aliwafahamisha leo hii, mimi nataka basi mnioshe miguu na mnioshe na ulimi. Kai, Favarai. Unawezaje ukaosha mwanaume miguu na ulimi? Lakini ni starring, yeye ni starring, venye anafanya ama venye anasema lazima mtafanya. Alright. Maridadi. Yeye basi ndiye star, yeye ndiye hero, ara zenye wezi shasha. Okay, hapa napo kuna director na producer. Sasa director na producer walianza kuletana juu. Eh? Wewe unafaa kuwa msaidizi lakini kazi yako ni kunyaba, unanyaba, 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 unanyabia mpaka kamera. Eh? Vavarai. Punguza hiyo kukula maharagwe. Ai, unajua siku hizi venye manze food imekosa, kwa hivyo watu wanakula tu maharagwe. Alright. Kijana wetu sasa Ram Charan Teja, yeye anakuwa msaidizi
చేస్తాం.
pahali na ambapo huwaga kuna chezwa nini? Kuna chezwa movie. Wanajulikana kama vile Stantom. Unaona? Wale wasaidizi wanajulikana kama vile Startom. Sasa naye director wanaletana juu na producer. Unaona? Huyu Manono yeye ndiye director, lakini huyu basi mwenye namba kwa upande wa chini yeye ndiye director. Unaona?
Correct meter.
Thanks Bruce Lee.
Alright. Hatimaye basi jamaa wetu akamaliza job na kisha hatimaye yeye plus mamulio wake wakapatiwa mshahara wao. Unaona? Kila mtu basi akapatiwa mshahara wao sara kama hiyo. Alright. Asante sana. We Vavarai, tugaire tugaire. Wewe. Hii kwanza naenda kuwapatia kwa klabu. Twendeni kwa klabu nikawapatilie pesa yenu huko. Olele yaye. Alright. Ram Charan Teja. Hivyo sasa ndivyo yeye huishi. Yeye hayo ndio maisha yenye yeye huishi.
Life అంటే రేసురా రన్, నీ కలల చేసిరా రన్, గెలిచేంత వరకు run run. నిలబడకు ఎక్కడా రన్, కనబడకు ఎచ్చడా రన్, సాధించే వరకు run run. అరే లైఫ్ లేదురా వెంటబడే చిరుతలాగా నువ్వు run run, ఏ ఒట్టు కోసమై ఎగసిపడే కెరటమల్ల నువ్వు రన్ రన్, శిఖరాల కన్నా ఎత్తుగా మేఘంలాగి పాడరన్ రన్. లైఫ్ అంటే రేసురా రన్, నీ కలల చేసిరా రన్, గెలిచేంత వరకు run run.
Hauna matawi labda matawi yetu kesi uko ndani saa zingine maji madem nao sexy maboy sadi
గిరగిరా తిరగలేదంటే భూమికే ముసలి మాయమవకుంటే చలాకి మెరుపే చులకనరా, ఒక్క రోజు రవి రాకుంటే గ్రహణమే పట్టెననుకుంటా. తెగువ మరిచిపోతే చేతికి బతుకు తెగని బాధే, పరుగు మరిచిపోతే మనిషికి ఊపిరాగినట్టే. ఈ క్షణమే చలో చలో రన్, లైఫ్ అంటే రేసురా రన్, నీ కలలు చేసిరా రన్, గెలిచేంత వరకు run run. పట్టిన శరమల్లే తొక్కి పెట్టిన బంతల్లే ఒత్తిడే తట్టుకోవాలో ఎవోటమైనా వణికేలా ఎక్కడం మొదలు పెట్టాక ఆగడం మర్చిపోవాలో.
Alright. Sasa hebu tukuje kuona venye na ambavyo mambo imeporea dogo brother mpenzi mtazamaji. Zaidi tukuingilia kwa hatari basi nambari inajulikana kama vile Grand Paris. Kwa Grand Paris kuruweza basi kwa kuingilia jamaa star kama hiyo akiwa amekubebea mfuko wa kubeba gitaa. Lakini kumbe upande wa ndani hapa bishi kulikuwa na nini? Kulikuwa hapa basi na bunduki shasha. Na kuna watu basi wamekuja ara zenye hizi kujivijari. Ni pahali watu wanaendaga basi kujivijari. Lakini lile jitu lilichukua bunduki kisha likaanza kupepeta watu marisasi. Makosa. Likaanza kumiminia watu marisasi stara kama hiyo shasha. Ara zenye hizi ni pahali basi nambako kunajulikana kama vile Grand Paris. Kwa Grand Paris ni pahali watu basi wanakuja kufanya mikutano zao na kadhalika. Na hapo mtazamaji utazame kuna mdhe fulani bishi aliweza kuuawa. Wakati huo wana polisi basi wakakuingilia speed speed. Wana polisi wakakuingilia basi narua narua shasha. Wa ala madadi. Yule jamaa kujaribu kukabiliana na wanapolisi alisukumiwa marisasi kumalizwa cheki. Wa la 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 la. Alipigwa marisasi stara moja kabambe tena zaidi shasha. Utashindwa aliuliza watu kitu gani mtazamaji? Ukashindwa tena zaidi ameuliza watu nini?
కాల్పులు
Hata hivyo hapa kuna mwanapolisi kwa jina la Madhada. Madhada aliweza kuhutubia watu wa media na akawafahamisha watu kama hawa lazima tutahakikisha kwamba na kwetu tumewang'oa meno na tukawang'oa mikono.
Soon. Thank you.
పారిశ్రామిక రంగంలో చాలా మంది
Ya kulingana basi na venye iliweza kutajwa, hiyo ilitajwa kuwa terrorist attack. Unaona, ilisemekana ni mavamizi na mabasi imeweza kutekelezwa na materrorista.
Employee కొంత
Alright. Sasa mtazamaji,
ఈ అవార్డుతో మనల్ని గర్వపడేలా చేసిన చైర్మన్ గారిని సత్కరించుకోవడం మన అదృష్టం. ఇప్పుడు సార్ మాట్లాడతారు. Sir please.
Excuse me.
hebu tukuje kupata mwanasiasa basi kwa jina la Jairaj. Jairaj mwenyewe ndiye huyo shasha. Jairaj na yeye ni mtu na basi anatambulika tena zaidi hapo pande wa India. Unaona? Yeye ni mtu na ambaye anatambulika tena zaidi hapo pande wa India. Maridadi.
మన plant Chandra.
Alright. Na unaona kwa hizi sherehe mtazamaji, manzi wetu Amuru plus babake walikuwa wamehudhuria nini? Walikuwa wamehudhuria hapa basi hizi sherehe shasha. Maridadi. Alright. Na Jairaj amekuwa ameandamana, alikuwa bisha ameandamana na mtoto wake plus bibi yake. Ako hapa na bibi yake kwa jina la Vasu. Alright. Jairaj ni mtu na ambaye anaheshimiwa tena zaidi, ni mtu na ambaye basi ni tajiri tena zaidi. Alright. Nako kama nzeketu dikwaka Amuru.
Amuru ni sister yake Ram Charan Teja.
నేను రాలేకపోతున్నాను. ఆయన ఎవరికో పద్మశ్రీ వస్తే
Alright. Na sasa mtazamaji, babake Amuru na Ram Charan Teja anafanyaga juu chini ili kuhakikisha kwamba na kwati one day one time Amuru atakuja kuwa a tax collector. Unaona? Atakuja basi kuwa tax collector.
Stop.
Kwa hivyo anafanya juu chini kuhakikisha Amuru ataweza kupata college mzuri.
Bore కూడా వేస్తుంది.
ఆ క్లాప్స్ ఈ క్లాప్స్ ఒకటేనా?
Sound ఒకటే కదండి.
Sasa huwa analetana juu na kijana wetu huku mzee anamwambia, wewe hakuna kitu kingine unajuaga, kazi yako ni kwenda kusaidia watu na ambao wanacheza movie. Eh? Hata uwezi ukacheza movie yako, si at least ucheze movie ya mashangi, watu wajue kuna kitu unafanyaga. Sasa kazi yako ni kwenda tu kusaidia mastaring kufanya kazi zao. Lakini jamaa wetu akamwambia pia nalipwa. Nalipwa mshahara poa. Unalipwa mshahara poa, alafu unafanya nini? Eh? Mshahara yenye unalipagwa si ni viatu tu unanunuaga, hakuna kitu kingine unanunuaga. Kumbe naye jamaa wetu mshahara wake wote mtazamaji, chenye tu huwaga ananunua ni viatu peke yake.
మన కావ్య quiz competition లో laptop win అయిందిరా.
అదే విచిత్రం అన్నయ్య, దానికి ఎప్పుడు గిఫ్ట్ వచ్చినా నువ్వే రిసీవ్ చేసుకుంటావు.
Thanks రా.
నీ తెలివితేటలతో సంపాదించుకుని ఆడికెందుకమ్మా thanks.
ఆ కాంపిటీషన్ నేనే తీసుకెళ్ళి డ్రాప్ చేసి.
Alright, Amuru aliweza basi kupatiwa kazawadi star kama hiyo na anko yake. Huyo mzee basi ni anko yake Ram Charan Teja wakiwa na Amuru.
చిల్లు
Alright. Mzee naye basi ako hapa bado anaendelea kupiga makelele. Na kumbe mtazamaji, huyu anko yake Ram Charan Teja ako na kijana kwa jina la Ravi, na Ravi ni mwanapolisi. Unaona? Ravi ni mwanapolisi.
కళ చెప్తున్నా
Alright. Sasa jamaa wetu alifahamishwa, either utafute kazi mzuri ama nitakufuatia yani kazi ya kufanya yani ya kuchoma makaa. Nitakutafutia kazi ya kuchoma makaa.
అది.
Haya, wanaletana juu star kama hiyo. Huku mzee anamwambia lazima utumie akili yako poa. Lakini jamaa anasema mimi natumia akili yangu vizuri. Natumia akili yangu vizuri. Okay.
అమ్మా I got
Haya, Ravi alichomoka. Alright. Ravi ni mwanapolisi.
9:30. నువ్వు
Ravi akaambia babake, nimetayarisha msosi na nikaekelea kwa meza dadi, kwa hivyo ile kitu iko we ni kwenda tu utaenda alafu sosi. Sasa babake Ram Charan Teja, unaona? Huyo ni polisi. Anafanya kazi ya maana. Lakini wewe ng'ombe hii uko hapa ni kazi tu ya kusaidia sijui ya temastaring na hata huwezi ukaheshimu babako.
చిన్న
We, mzee ni nini manze kushida hapa ukipayuka? Alright. Ravi ni mwanapolisi na anafanya basi na kikosi cha wana CBI.
ఉంటే Collector
Alright. Maridadi. Kumbe wakati huo huo mzee ametabika tena zaidi kutafuta college nzuri, college basi pahali na ambapo manzi anaweza akasomea.
చాలా
Na ile college tunambo basi manzi anaweza akasomea, ara zenye hizo inaaminika kwamba na kwati kumejaa. Kwa hivyo jamaa wetu alikuja kubembeleza huyu tajiri, akamwambia tafadhali, tafadhali, najua wewe ni tajiri, najua hivyo wewe ndiye namba basi unakuwa vice chancellor wa college ya Hester.
ఎక్కువ.
Kwa hivyo nataka ufanye hivi, utafutie sistangu mazee pahali anaweza akakaa. Lakini alifahamishwa hakuna. Wanafunzi wote wameshamaliza basi kufanya registration. Kwa hivyo hakuna wengine na basi tunaendelea kuchukua. Intake imeshamalizika, kwa hivyo hatuchukui wanafunzi wengine. Okay, jamaa wetu naye akamwambia either uchukue sistangu ama sitawahi toka hapa. Mzee akamwambia sawa, endelea kukaa hapo. Kama uko na masaa ya kupoteza, endelea kukaa hapo. Sasa jamaa akakaa, akakaa siku ya tatu bado ako pale upande wa nje. We Mogu, oi, huyu ni nani? Ha, mimi sijui ni nani, yeye kazi yake ni kukaa tu. Haya, jamaa wetu akaendelea kukaa kwa gate. Akakaa, akakaa, akakaa. Mzee akakuja akachungulia akashindwa aje. Hey. Kwanza aliamua kupigia polisi. Aliamua kuita polisi. Wakati huo huo mtoto wake yule mzee ni wakati anapelekwa shuleni, lakini kama kawaida ya EP kikaamua kuendesha dinga. Unaona? Kikaamua kuendesha dinga. Sasa makosa ni kuwa hakijui kudrive vizuri. Unaona? Kishawahi test kuendesha dinga lakini hakijui kudrive. Sasa mtazamaji, hebu tazama. Mwanzo dinga linaelekea hapa fresh basi kwa highway. Na pale kwa highway manze kuna msagamano wa magari. Walele yaye. Sasa ni kitu speed speed basi jamaa wetu kwa kuingilia kitu na ronaro shasha. Kitu na ruanarua. Wala la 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 la. Hata kama babako amekataa kunisaidia, manze mimi lazima nitakusaidia. Jaribu kufikia hard brake. Kanyanga hard brake skatai. Lakini dinga manze likagongwa likaanza kubingrika star kama hiyo sasa. Jamaa wetu akajisuda upande wa ndani na hapa kuna truck na kuingilia fasta fasta basi kijana wetu kama tamkara kama mtoto. Kisha achomoke na kare kama mtoto. Wakati tu alichomoka dinga likapitwa naro na truck star kama hiyo. Mtoto akaponea sodoria sodoria. Wow.
Mtoi aliponea sodolia sodolia. Sasa huyu Vice Chancellor speed speed akakubali Amuru aende kwa ile college. Na sasa jamaa wetu hatakagi babake ajue eti yeye huwaga anajaribu kusaidia Amuru. Kwa hivyo wakabonga basi na yule Vice Chancellor. Vice Chancellor akapigia nani? Akapigia babake jamaa wetu Ram Charan Teja. Kaa hapo wewe nugu nugu hii. Naona venye nimeng'ang'ana nikang'ang'ana mpaka Vice Chancellor sasa amekubali. Ukang'ang'ana kung'ang'ana gani?
అట్నే పోతాం.
Useless fellow.
సీటేం ఊరికే రాలా, మా Bruce life risk చేస్తే వచ్చింది.
ఏంట్రా నువ్వనే?
Lakini Amuru alikuja kufahamishwa, wachani niwaambie ukweli wa maneno. Sababu ya Vice Chancellor kukubali wewe uende ukasomee kwa hiyo college ni kisa na maana Ram Charan Teja ndiye na ambaye alibebelezana. Akabebelezana, akabebelezana, akabebelezana hadi akakuwa mtoto wake hapa bila shaka basi Vice Chancellor, na Vice Chancellor akakubali wewe ujiunge na ile college. Unaona? Sasa jamaa wetu ndiye amefanya juu chini. Sasa mzee anashidagwa. Yaani mimi ndiye nakusaidia lakini wewe unakuja kushukuru brother yako.
Sentiment
Mzee hata kushinda hapo ukipiga makelele. Lakini mzee anashidagwa sana. Ni kwa nini Amuru kila wakati huwaga anamshukuru jamaa wetu Ram Charan Teja? Lakini manze anajua Ram Charan Teja ndiye na ambaye huwaga anamsaidia pakubwa.
చేద్దాం.
Alright.
నాకు చాలా
Maridadi.
ఏ
ఆయన అంటే నీకు ప్రాణం.
Huku mamake alimfahamisha, manze wewe ni mwanaume. Jamaa akamwambia ndio, mimi ni mwanaume, mimi ni dume.
Society
Sasa kuna ile movie na ambao walikuwaga wanacheza. Unaona? Kuna ile movie basi walikuwaga wana act.
గారు.
Kumbe yule starring alikuja kuhojiwa baada ya ile movie basi kuweza kuwin trophy. Kwa hivyo alikuja kuhojiwa. Akaulizwa, utashukuru nani na nani? Basi hawa wakagoja watajwe. Nitashukuru watu watano peke yao. Mtu wa kwanza kushukuru. Sasa hawa wakagoja watajwe, mwanzo ndio namba huwaga wanamsaidia nani? Huyu star. Mtu wa kwanza kushukuru ni nyanya yangu. He? Nyanya yako. Kwani nyanya yako kuna pahali anakuja kukusaidia? Nyanya yangu ni mzuri sana. Ananipeaga doma asubuhi. Naigua nuku. Mtu wa pili kushukuru. Huyu jamani nitamkuta kwa TV mimi, nitamkuta kwa TV. Vavara, wacha bangi, wacha bangi. Sasa walikasirika mwanzo yule star badala aseme eti wao ndio huaga wanamsaidia, yeye alishukuru watu wengine. Akadai mtu wa kwanza kushukuru ni nyanyake, mtu wa pili kushukuru ni bibi yake na sister yake. Wao ndio namba huwa anafanyaga kazi kubwa. Mayaka wewe nikikushika na hii mikono wewe utakuja kupenda. Yaani badala useme sisi ndio nauaga tunakusaidia.
కారణం action party. మరి ఈ క్రెడిట్ అంతా fight master danger David గారి టీమ్ అంటున్నారు.
Alright, anahojiwa basi kwa Inooro TP. Alright. Unaona? Anahojiwa basi pale kwa Inooro TP. Lakini wasee wetu walijam. Itakuwaje sisi ndio tunakusaidia lakini wewe unaenda kushukuru watu wengine? Lakini akasema hivyo ndivyo mambo ilivyo. Mimi ndiye starring, mimi ndiye na ambaye nimetambulika. Guy, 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 guy. Lakini wakafahamishwa wacheni umama. Wacheni umama.
ఎవరో famous దా
Alright. Sasa wakati huo huo, mtazamaji, hebu tukuje kuona venye mambo imeporea.
Morning ఇలా ఉండాలి.
చూడు ఎలా ఉంటుందో.
Mwanzo sasa akina jamaa wetu wamekasirika kukasirika shasha. Mwanzo alipata habari ati kuna mtu aliweza kuupload video zake wakati yeye alikuwa anapepeta kagaidi fulani. Ukumbuke kuna wakati yeye alikuwa anapepeta gaidi fulani, kumbe kale kamanze kwa jina Alia kali upload ile video. Kuupload, mtazamaji, kwa wale hawajui, ni ile hali ya kuweka video ya mtu kwa YouTube na Facebook na internet. Sasa wacha manze kuingiria shasha. Ai, jamaa wetu hajawahi ona manze mrembo star kama hii shasha. He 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 he, modo. Wewe ni kuzaliwa ama ni kutapikwa? Ha? Wewe ni wa kuzaliwa ama wewe ni wa kutapikwa? Manze akamwambia mimi hata sijawahi ona mwanaume kama wewe. Yaani tumeishi kujaribu kuambia polisi wajaribu kupigana. Eh? Wana polisi tukiwapelekea kesi
మిమ్మల్ని రోల్ మోడల్ గా పెట్టి game design
wao wanatupilia hiyo kesi bali. Lakini wewe umesaidia Abdem. Ulisaidia Kamanze na ambako kaliweza kuaibishwa kwa harusi yake. Kwa hivyo sasa mimi nimeamua kudesign game na ambayo inajulikana kama vile Super Cop. Na kwa hii game ya Super Cop wewe ndiye na ambaye utakuwa starring.
ఎలా
Kwa hivyo tuseme kuna vile unataka kutumia picha zangu mazee.
just
Manze akamwambia ndio hiyo. Ha? Umefanya kitu cha maana sana. Ha? Siku hizi polisi huwaga hawasaidii mademu, lakini wewe ulipepeta huyo gaidi. Ha? By the way, mimi napenda polisi kama wewe sana. Asanti sana. Wewe ni polisi mzuri sana. Ha? Polisi?
తెచ్చా.
Wewe ni polisi mzuri sana. Naye jamaa wetu sasa juu ameona amesifiwa, akajua ataendelea kudanganya dem, yeye bado ni polisi. Unaona? Okay, akapigwa ka selfie. Asante sana. Bas, wapi mtu anaangukiaga demu hivyo. Okay, wewe sema kuangukia, utakuta wewe ndiye umeangukiwa. Nasikia Vavarai, utakuta wewe ndiye na umeangukiwa. Kumbe wakati huo huo naye
sir ఫోన్లో వద్దు.
Ravi
ఇప్పుడు నువ్వు ఎక్కడ ఉన్నావు? సికింద్రాబాద్లో sir.
akampigia yule mwanapolisi kwa jina la Madhada na akamwambia kuna kitu na ambacho nimejua. Watu na yani gaidi mwenye aliweza kumaliza watu pale kwa Grada Paris sio terrorist. Mimi nimejua yeye mwenyewe ndiye nani.
Attack వెనుకుంది Deepak Raj.
Ni gaidi wake Deepak Raja. Ni gaidi wake Deepak Raja. Lakini sasa mtazamaji, Ravi alistuka mwanzo Deepak Raj akakwengoria sasa. Walala yaye Deepak Raja system ya majambaza jitu nambaro bishiriko na kikosi kizima sasa. We yuaitwa Deepak Raja. Deepak Raj ndiye nambe alitumana watu wakauawa kwa ile Grand Paris. Na sasa Ravi ameshajua ukweli wa maneno, akaamua kuambia mdozi wake. Lakini alistaajabu ya Musa, mwanzo mdozi wake kwa jina la Madhad, yeye anafanyiaga Deepak Raj kazi. Kwa hivyo alifahamishwa sasa, wewe uko na kiberebere sana. Na watu kama wewe tunajua venye huwaga tunawatuliza.
నా
Watu kama wewe mimi najua basi venye huwaga tunawatuliza. Ravi akamwambia Madhada, manze umefanya makosa. Wewe ni mwanapolisi, wewe ni mtu ambaye unategemewa. Unafaa ku make sure kwamba na kweti haki imefanyika.
నించాను.
Lakini Madhada kadai yeye anajua pesa. Patwa moja. Ravi akatekwa nyara na magaidi wake Deepak Raja. Deepak Raj jitu na bishi ni hatari kubwa. Jitu bishi na ambaro ni hatari iliyo hatari kubwa shasha.
నువ్వుకుండా చూసుకో. అసలు ఆ ఫాలోయింగ్ ఏంటి?
Kisha ikasemekana basi yule jamaa aweze kukamatwa. Ravi ako sasa kwa custody ya wale magaidi. Sasa hebu tuchomokea zinaweza mtazamaji, tukuingilia pahali jamaa wetu anaendelea basi kuaktia ma movie na kadhalika. Unaona? Kwa hizi studio hapa ndipo movie huwaga zinakuja kuaktiwa. Kwa hivyo wao wanakujaga hapa ili wapate nini?
shooting
Kazi ya mikono.
Shootout లో
Kumbe kamanze nako kakampigia mawasiliano. Unaona? Kakamvutia waya. Huyu manzi wetu Ria akamvutia waya. Manze akamwambia si ukuje manze nikubaie kahawa. Lakini jamaa akamwambia niko ina shootout. Shootout.
నేను
Sasa manze anaamini Ram Charan Teja ni polisi. Unaona? Manze anaamini kijana wetu Ram Charan Teja ni polisi. Na hawezi ukamsikiza umwambie ati si polisi. Yeye anajua Ram Charan Teja ni polisi. Kwa hivyo sasa aliamua hapa basi kubonga na nani? Alibonga basi na kijana wetu Ram Charan Teja na akampatia appointment. Wakati huo huo ukumbuke sasa mtazamaji huyu naye star alikosa kuwataja maboys wetu kwa TV. Kwa hivyo sasa walimfanyia madharau. Akaweka upande wa juu. Wala. We, simu nitaramusha hii ni tabia gani? We shiria mno wewe. Ufikiria sana venye tutakaanisha na wewe.
చేసే
Okay. Sasa nako kamanzi kalimuita kijana wetu. Manze kama vile unajua mimi napendaga polisi sana. Kama kuna watu nakuaga nimenoki ni polisi. Tuseme sasa unataka nikusaidiaje? Unajua mimi ni polisi, kwanza unafaa kutoa kitu kidogo.
అరే stunt man కూడా అంతేనండి, same mate
Manze kamuuliza operation yako next na ambayo unataka kufanya ndio gani? Jamaa wetu akamwambia yeye anapigana na pombe za second generation. Unaona?
Game
Yeye ako basi na operation ya agamiza pombe za second generation. Manze akamwambia bas, hata niko na rafiki yangu kwa jina la Mzima Mzima, na huyo Mzima Mzima anafanya kazi ya kuchunguza watu na ambao wanapika na kuuza dawa za pombe na ambazo ni second generation.
Serious గా ఇన్వెస్టిగేట్ చేస్తుంది.
Kwa hivyo Manze akamwambia sasa, juu wewe ni polisi na mimi ni ripota, nitakuja tufanye kazi na wewe. Jamaa akamwambia hapana, siwezi nikakubali kufanya kazi na wewe.
Experience కొంచెం
Sasa Manze alimbembeleza. Unaona? Manze akambembeleza kijana wetu hadi jamaa wetu Ram Charan Teja akakubali. Naelewa yeye sio polisi. Mtazamaji, yeye sio polisi.
అంటే పిచ్చి
Olele yaye, yeye sio polisi.
Junior
Lakini Manze anajua kwamba na kwetu kijana wetu Ram Charan Teja yeye ni mogo.
Fix అయిపోయింది
Lakini jamaa akamwambia unajua sasa kupigana na vitu kama vile pombe
కాబట్టి రియాలిటీని దాచేస్తే బెటరా? చిన్నగా చనువు పెంచుకుని చక్కగా మూడు చూసుకుని కొంచెం కొంచెం చెప్తే బెటరా?
చెప్పినట్టు కొంత, చెప్పినట్టు కొంత, మొత్తం చెప్పేస్తే బెటరా? అసలు చెప్తే బెటరా, చెప్పకపోతే బెటరా?
Kijana wetu akamwambia manzi, ujue sasa hii ni operation moja na ambayo basi ni deadly tena zaidi. Kwa hivyo kwenda na wewe huenda basi ukapigwa marisasi. Lakini manzi akamwambia mimi ni reporter. Ha? Mimi tukiwa na mzima mzima, mimi na mzima mzima tutakuja tuende na wewe pahali pombe za second generation huwaga zinapikiwa, na wewe juu ni polisi utaenda uwatandike. Sasa mtazamaji, jamaa wetu alikuja kujipata taabani shasha.
అలాగే.
Mwanzo kuna kamanze kamemnoki na kanaamini yeye ni polisi. Unaona? Kanaamini yeye ni polisi. Ajabu ni kwa ile pombe ya second generation yenye nasema ati anapigana nayo ndio wanakunywa. Unaona? Hiyo pombe ndio wanakunywa. Punde si punde yule star alikuingilia.
Sir.
Wasee mnajua sasa nyinyi ni watu wangu wa mikono. Nyinyi ndio mnafanya kazi kubwa, lakini mimi ndiye na ambaye natambulikana. Mnaonaje karembo kenye niko nako? Wasee mnaonaje? Ai, karibu kuwa kanyanga basi na dinga. Huyu jamaa analigaga sana na sisi ndio tunafanyaga ile kazi kubwa. Haya, sawa sawa. Sasa alikuja kuhojiwa na maripota.
ఇది అందరూ నోట్లో పెట్టుకుంటారు.
Yaani alifika pahali kuna polisi na ambao wako na nini? Na akobro. Na yeye ni celeb. Sasa kuambiwa apulize, hapulizi. We, waache umama. Kupuliza wa 90. Hiyo ni kumaanisha amekunywa mpaka ile pombe imekatazwa. Unaona, amekunywa akakunywa mpaka ile pombe yenye imekatazwa. Lakini juu yeye ati sasa ati yeye ni celeb, yake akasema polisi wapatane na yeye kotini. Okay, hata sisi tunataka kupimwa. Ati mnataka kupimwa? Kwani mnafikiria hapa ni VCT? Huyu kupimwa yake ikafika 150. Huyu naye kupimwa yake ikafika 200. Wala yaye. Jamaa wetu kupimwa yeye ndiye amekunywa mingi 150, 200, 250, 300, 50. Wewe utaharibu wako bro. Utaharibu wako bro bana. Wako warevi mbaya mbovu. Wako warevi. Kumbe wakati huo huo babaka naye alikuwa gairia. Oh, siku hizi unakunywa mpaka pombe. Sawa, utapenda. Punde si punde kama kalimpigia simu kakamwambia tumefika kwa kiwanda pahali na ambako kunapikwa pombe za second generation. Kwa hivyo sasa mimi tuko hapa tukiwa na mzima mzima. Tunataka ukuje na kikosi kizima juu wewe ni polisi, ukuje na kikosi kizima, sisi ni maripota, tutarekodi kila kitu. Ukuje ukamate hawa magaidi. Lakini jamaa wetu akamwambia hapana. Mchunge sana kuonekana. Sasa manzi akasema woi, tumeonekana. Ili jamaa wetu akuingilie. Sasa jamaa wetu kusikia ati manzi wameonekana, akakuingilia bio bio shasha. Kwa territory za magaidi. We, ako wapi hiyo dem? Ate dem. Ako wapi hiyo dem? Demu gani? Wewe ni nani? Police.
Police.
Sisi ni polisi, ate polisi. Tangu lini kukawa na polisi anavaa kama mtu, yani kama mtu anaenda show, fashion show. Manze akawaambia sasa nyinyi hamjui ni nani amekuja hapa. Kumeletwa ile polisi baya. Yule polisi anaitwa French Code. Ameletwa sasa. Sasa lazima jamaa wetu wapigane na wale magaidi. Mwanzo hawa ni magaidi wanafanyaga kazi ya kupika pombe haramu. Unaona? Wao wanatengeneza pombe haramu sasa. Na sasa jamaa wetu wameshajua kazi yenye nabo hawa magaidi waga wanafanya. Kwa hivyo magaidi lazima wawaue akina wasee wetu. Lakini sasa wanaua waue nani sasa? Wanaua waue nani? Jamaa wetu ni moto wa kuotea mbali. Yeye ni moto wa kuotea mbali sasa. Wala anatumia manze kupepeta wale magaidi. Manze ndiye ambaye anapenda. Prasi ile harufu iko hapa ya pombe mtazamaji. Wakawa walevi. Wala la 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 la. Wasalala. Kijana wetu Ram Charan Teja. Asante sana Ram Charan Teja.
అని
Bas. Mzima mzima akapigiwa huku nako manzi akapiga 911 akaitisha polisi wote akawaambia kujeni mlete backup. Polisi mwenzenu anatandika magaidi kuwatandika. Naelewa jamaa wetu sio polisi. Yeye sio polisi, lakini alidanganya dem, yeye ni polisi. Sasa wana polisi wote walikuingilia mpaka sasa mdozi wa polisi akakuingilia. Na mtazamaji, huyu jamaa anafanana na director mwenye wanafanyaga na jamaa wetu kazi. Unaona? Sasa jamaa akadhania ni director wamekuja kuact movie hapa. Cheki, we, ni nini baya na wewe? Tunasema kitu gani? Mimi naitwa Kofuro Kifutanui. Kofuro Kifutanui. Si ndio mimi naitwa Kofuro Kifutanui kutoka Kamiti. Wacha upuzi. Ai, kuvuruta ndevu haitoki. Ikiwa na maana huyu ni polisi real. Unaona? Yaani kijana unakuja hapa unaanza kuguzaguza ndevu ya polisi. Jamaa wetu akawaambia hamjui mimi ni nani. Mnasikiaga wale polisi mpaka wenye mshahara wao haukuagi umeandikwa kwa vitabu. Basi ni mimi.
Akapigia director. Kamuuliza director, uko wapi? Mimi niko hapa nakunywa pombe yangu. Tuko hapo unakunywa pombe yako. Una uhakika wewe sio mwenye umevaa uniform ya polisi? Hapana. Mimi niko hapa nakunywa pombe yangu na jivijari. Ha? Nimecheza na polisi wabaya. Nimecheza na polisi original. Manze akamuita, we kuja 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 kuja. Huh? Imagine huyu polisi anajigamba kwa we unaenda wapi? Unajua mimi ni polisi sikatai, lakini mimi ni undercover. Unaona? Kwa hivyo sifai kujijulisha kwa watu, juu nikijijulisha kwa watu magaidi pia watanijua. Akioya, mimi napendaga polisi sana. Haya basi.
She made me fall, tell me what you gotta keep me away from more. Keep it on, bring it on, what you waiting for, baby girl, let me tell you this, you broke my heart, yeah. She made me fall, tell me what you gotta keep me away from more. Keep it on, bring it on, what you waiting for, baby girl, let me tell you this, you broke my heart, yeah.
Ari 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 అనువే ముద్దొస్తున్నావే. Ari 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 అనువే ముంచేస్తున్నావే. సన్ని సన్ని మార్నింగ్ లా నువ్వే, పన్నీటి జల్లే మనసును తడిపే మధ్యాహ్నం నువ్వే. నా నెక్లెస్ రోడ్డు సాయంత్రం, నా వెన్నెల రాత్రి ఏకాంతం, నడి నిద్ర చరిపే సంగీతం నువ్వే నువ్వే.
అప్పుడు ఇప్పుడు ఎప్పుడు చూడు నాతోనే ఉంటావు, చుట్టూ రంగులు మారే పగలు రేయి నువ్వై కనిపిస్తావు. అప్పుడు ఇప్పుడు ఎప్పుడు చూడు నాతోనే ఉంటావు, చుట్టూ రంగులు మారే పగలు రేయి నువ్వై కనిపిస్తావు.
Falling, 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 falling in love. Falling, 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 falling in love. Ari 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 అనువే Ari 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 అనువే ముంచేస్తున్నావే. Falling, baby. Falling, baby.
She made me fall, tell me what you gotta keep me away from more. Keep it on, bring it on, what you waiting for, baby girl, let me tell you this, you broke my heart, yeah.
Mini glamour గాని అందం సీక్రెటే ఏమిటని కానీ విని ఎరుగని మెల్ల మెల్ల మెరుపులే so many.
నీ చూపే Alaska summer, నీ నవ్వే Sahara winter, నీ నవ్వే Versace flavor, flavor, rainy shower, oh baby, baby, oh, oh, oh. అప్పుడు ఇప్పుడు ఎప్పుడు చూడు నాతోనే ఉంటావు, చుట్టూ రంగులు మారే పగలు రేయి నువ్వై కనిపిస్తావు. అప్పుడు ఇప్పుడు ఎప్పుడు చూడు నాతోనే ఉంటావు, చుట్టూ రంగులు మారే పగలు రేయి నువ్వై కనిపిస్తావు.
ఇటువంటి ఇల్లీగల్ దందాలని ఉప్పు పాతరేస్తా. దీని వెనక ఎవడున్న జుట్టు పట్టు గిట్టు గొయ్యి తీసి 10 కిలోమీటర్ల లోపల బొంద పెట్టా. Case take up చేస్తే వాడు లాకప్ లో పడ్డట్టే. వినరా?
సాబ్ మీరు ఇవన్నీ సీరియస్ గా తీసుకోకురి. మీ పెంపుడు కుక్కసమంటోని ఆ మీడియా వాడు మైకు తీసుకొచ్చి నోటికాడ పెట్టే వరకు మైకు వచ్చింది. ఇది చేసింది వేరేటోడు.
Kumbe sasa mtazamaji, kwa zile territory pahali na ambapo wanapolisi waliweza kuvamia zaidi, pahali kijana wetu Ram Charan Teja aliweza kuvamia, hizo ni territory zake nani? Deepak Raja. Na sasa Deepak Raja ametokwa na wazimu kusikia kwamba na kote wanapolisi wanataka kufunga territory zake shasha. Kusikia kwamba na kote basi wanapolisi wanataka kufunga territory zake, ametokwa na wazimu shasha.
అందించిన
Kwa hivyo alikuja akaita yule mwanapolisi na akamwambia, mimi sitaki upuzi.
Contact పట్టుకొని ఆ రాంభూపాల్ని కొనేయండి.
రే Ramji
Yule mwanapolisi anajulikana kama vile Ramji, na akaambiwa, wewe nataka ukamate huyo jamaa mwenye alivamia watu wangu.
వాడే sir
Ramji akatumwa sasa aende mkamata kijana wetu Ram Charan Teja. Unaona? Akatumwa amkamate jamaa wetu Ram Charan Teja.
Bruce
Aya, hebu sasa tukuingilia manyumbani mtazamaji kwa kina jamaa wetu Ram Charan Teja. Patwa kofi. Punde si punde walistaajabu ya Musa.
Sir, మీరు మా ఇంటికి?
Company పేరు
Mwanzo walistukia huyu basi jamaa namba basi ni multi bilionea amekuingilia hadi kwa nyumbani shasha.
రా
Mudhe kwa jina la Jairaja. Jairaja alikuingilia shasha. Na hapa kuna kijana fulani kwa jina la Vasu. Vasu anafanyaga kazi kwa kampuni lake Jairaj. Unaona? Na sasa Vasu anataka kuoa. Na kuna wakati mmoja Vasu alimwonaga Amuru akamnoki. Kwa hivyo sasa Mudhee wamekuja ara zenye wizi ili kubonga venye na ambavyo Vasu wakiwa na Amuru watakuja kuoana. Wawa walifurahia tena zaidi. Mwanzo hapa bishi unasikia huyu Mudhee ni multibillionaire. Unaona? Huyu Mudhee ni multibillionaire mpaka manze hakuamini kwamba na kweli basi amenokiwa na mtoto wa tajiri.
నాకేం చెప్పాలో అర్థం కావట్లేదు సార్. ఇదంతా నిజం అనిపిస్తుంది.
Walifurahia sana. Huku wakamwambia Vasu, as far as basi umemnokia Amuru na Amuru atakubali, then sisi hatuna upingamizi. Mudhee akamwambia tafadhali, tafadhali, wewe sasa ukiolewa huku, hiyo ni kumaanisha mimi nimetajirika. Wewe si ukubali, nduitikire njoo hapo, ukikubali manze sisi tumekuwa mamillionaires. Okay, ha, sasa unataka niseme nini? Si useme tu chochote. Akasmile. Obvious, smile ya demi inakuwaga yes. Unaona? Ni kweli mtazamaji, smile, dem akismile na ulikuwa unamuomba kitu ujue amekubali. Unaona? Alright. Hatimaye sasa wakasikizana. Vasu atamuoa Amuru. Kwa hivyo sasa walikuja basi kutayarisha, yani kupanga venye na ambavyo engagement ceremony itaweza kuchezwa. Alright. Na Jairaj akauliza huyu ni nani?
గారు
Mwanzo Jairaj alimuona jamaa wetu na akasema huyu mwanaume amejaza sana, kwa hivyo ningetaka kujua basi yeye ni nani.
Call
Haya, watu walikuwa wamejitokeza hapa kwa wingi tena zaidi. Mwanzo unasikia Jairaj yeye ni mtu basi na ambaye ni politician, na juu ya hivyo he is a multi-billionaire. Ni mtu na ambaye basi ako na pesa upuzi. Ni jamaa na bishi na ambaye ako na pesa upuzi. Basi sasa Muthee alianza chocha. Unaona sasa, heri kuzaa msichana. At least sasa ataolewa na mabilionea. Na akiolewa na mabilionea, mimi nimekuwa bilionea pia. Manze akamwambia asante sana. Asante sana. Asante sana kwa venye uliweza kunichagulia huyo kijana. Kumbe mtazamaji, kijana wetu ndiye na ambaye aliselektia Amuru Vasu. Unaona?
అయిపోయింది.
అవునా? ఎవర్రా అమ్మాయి?
పైన ఈగలో
అదేం లేదక్కా,
ఆహాహాహా, నీ సిగ్గు చూస్తుంటే విషయం చాలా దూరం
ring road లా గుండ్రంగా అక్కడే తిరుగుతుంది. అబ్బా
రే, అమ్మాయి నాకు పరిచయం చేయరా ప్లీజ్.
నీకు పరిచయాలంటే ముందు
Kwa hivyo sasa Manzi alikuja kumwambia sasa, as far as basi umeweza kunitafutia a boyfriend, pia mimi taa nikusaidia kutafuta ka girlfriend. Lakini jamaa wetu akamwambia hakuna hoja. Kwa nini? Already tayari basi niko na kamanzi kenye kameniroki. Ha, sasa mtazamaji, hebu tukuje kuona venye mambo imeporea. Mwanzo sasa jamaa wetu ako na wakati mgumu. Mwanzo kale kamanzi kwa jina Alia kanaamini kijana wetu Ram Charan Teja yeye ni polisi. Unaona? Kanaamini yeye ni polisi.
ఎవరు
Kwa hivyo akifika kwa manzi lazima basi yani ajifanye kuwa polisi. Kama leo hii alikuja akaambia manzi, mimi nataka kuresign. Manzi akamwambia oye, please, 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 please. Mimi nimeishi kutamani kuolewa na polisi. Sasa ukiresign, huh? Ni polisi mgani atanioa? Please oye, please. Tafadhali ujue ukikosa, ukikataa, yani ukijaribu kuacha kazi mimi ninakutusi. We, wacha kupayuka. Manzi akamwambia mimi sitaki kujua. Mimi nataka kuolewa na polisi na sitaki kujua. Hata usijaribu kuniambia. Hebu ni promise. Haya, akampromise. Sawa sawa, my dear, nimekupromise sitawahi acha kazi ya polisi. Naelewa ni kazi yenye hata hajawahi kuwa polisi. Hajawahi ota hata akiwa ati kufanya kazi ya polisi, hapana.
అస్సలు రాను.
Lakini manzi anaamini jamaa wetu ni polisi. Alright. Kumbe wakati huo huo, Muthee naye alikuwa huku mtaani, akamuona jamaa wetu na kademu. Naye jamaa kuona Muthee akajifanya sio yeye. Oh, siku hizi kazi yako ni kuguzaguza. We, Muthee we ni nani? Tami ni nani?
Si mimi ni baba yako? Baba ya nani? Wewe mzee, eh? Shida yako ni nini? Huyu ni boyfriend yangu. Ate boyfriend yako. Boyfriend mgani? Eh? Wewe mzee unafaa ufikirie sana venye utakaanisha na watu hapa. Ala, unaingilia biashara za wenyewe kwa nini? Si hata wewe umeoa. Haya, unataka kunipiga? Uma guonie, uma. Kanyaga chini, kuja, oka, jaribu. Ala, ng'ombe wewe, ufikirie sana venye tutakaanisha. Peleka huko. Unaona? Akajifanya sio yeye. Alijifanya sio yeye na akakataa kabisa kabisa ati yeye sio mtoto wake yule mzee. Sasa mzee akashindwa aje? Kwani siku hizi Ram Charan Teja anavuta bangi. Kwa hivyo akakuja bio bio mpaka pahali na ambapo akina yani Ram Charan Teja anafanyiaga kazi. Kwanza akapigia nani? Director.
అంటే వాళ్ళ నాయన ఫోన్ చేస్తాడు.
Habari ya anko. Dinosaur wewe, unaita nani anko? Huh? Mimi nakaa kwa anko yako. Ako wapi Ram Charan Teja? Ako huku yani ako huku ndani. Ako huko ndani. Okay, bas mpatie simu nataka kuongea na yeye. Hapana, anakunia. Mayake yagikorwo kimwana kiu nikio kianuma nigikuinamia. Alright. Sasa polisi na wao waliendelea kukula madafu. Punde si punde mzee akapita. Haya, we uliacha kuwa director. Sasa akadhania huyu ni yule director wanafanyaga kazi na jamaa wetu. Akamchuna. Kwani mumekula bangi? Yaani juzi tu mtu amekuja akapigwa kofi. Bas. Unaona anapiga apande kofi alafu anatoroka. We mkubwa anakuongelesha. Sasa huyu alikuingilia bio bio. Na naamini ameonana na nani? Na director. Director akiwa amevaa uniform ya polisi. Wacha afike hapa ampate director. Kai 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 kai. Iko na maana mwenye nimepatana na yeye ni polisi na nimemgonga. Woi, niko taabani. We ke Big Daddy. Mimi sitaki Big Daddy. Mimi naitagwa director. Ako wapi Ram Charan Teja? Nataka kujua ako wapi right on time. Jamaa wetu akateremka. Si ndiye huyu, ndiye huyu. Daddy nimeshinda huku. Na sasa mzee alikuwa hapa, alikuwa anataka kuconfirm kama jamaa wetu ako hapa. Mwanzo amepatana na mtu ambaye anafanana na jamaa wetu na akamtusi. So alikuwa anadhania ni kijana yake amemtusi. Lakini jamaa wetu ndiye alitusi babake. Unaona? Yeye ndiye ambaye alimtusi. Oh, sasa nimejua kitu moja. Kuna mtu na ambaye anafanana na kijanagu na huyo mtu ni polisi.
Close చేయించు.
Alright.
పండగ బట్టలు కొనుక్కుంటున్నావురా you bloody peg.
ఆయన కోసం.
Sasa huyu naye Ramji aliweza kupigiwa hapa pressure kabisa na huyu Deepak Raja. Na Deepak Raja akamwambia, mimi nataka ukamata yule jamaa ambaye alienda kutoa fujo. Mtu na ambaye aliweza kutoa fujo kwa territory zangu. Lakini Ramji akamfahamisha Deepak Raja, already tayari nimeshaona manzi wake. Kama basi mnataka kukamata huyo jamaa, kujeni mfuate manzi wake. Sasa magaidi walikuja wakamkamata manzi wake jamaa wetu, kisha hatimaye fasta fasta wakamweka ndani ya dinga na kisha wakatamburuka naye. Ni magaidi wake nani? Magaidi wake Deepak Raj. Wakakamata manzi wa kijana wetu ili jamaa wetu ajirete. Wakamchukua wakampeleka hadi pale kunajulikana kama vile Hawara. Naye manzi akachukua simu akapigia kijana wetu. Unaona? Amekamatwa na magaidi lakini akaibia magaidi. My dear, ni kubaya. Kuja na kikosi kizima, wewe ni polisi.
రండి.
Kuja na kikosi kizima, wewe ni polisi manzi, nimetekwa nyara. Ati umetekwa nyara. Wamenipeleka Hawara.
మలుపులు తిప్పి తీసుకొచ్చారండి. కరెక్ట్గా చెప్పలేను.
సరే, మీ ఫోన్ నుంచి GPS direct.
Okay, bas, nataka ufungulie GPS ya hiyo simu. Nataka ni track. Sasa kijana wetu akakuingilia speed speed shasha hadi upande wa Hawara. Hapahali na ambapo magaidi walipo. Kumbe hapa ndipo huwaga wanahesabia pesa. Na unaona mtazamaji, naye Ravi amefungwa ara zenye wizi. We, my dear. Hawa ndio na ambao wameniteka nyara. Sasa nataka uwagonge kama kitu kitakufa usosi. Akawaanza sasa. Manze anamwekaga kwa taabu. Manze anamuingizaga nyama wetu kwa taabu. Hey, hey, hii tabia ya kujuana na mademu hii manze haileti shangwe. Sasa ni achomoke. Kwenda kuchomoka magaidi chungu nzima. We, hebu akute, uwagonge, uwamalize. Nataka kupita. Atengeneze manze njia shasha. Sasa ni atengeneze manze wetu njia. Cheki. Lia ndiye namba basi anajazika. Anajua boyfriend yake basi ni Mugu. Unaona? Anajua jamaa wake ni polisi. Kwa hivyo haogopagi, haogopagi. Walalalalalalalala. Sasa mtazamaji, nakwambia magaidi waliwekelewa mbaya mbovu. Gai mundu wakwa ni borithi. Angejua yeye ni jamaa wa mkono, Akajua kijana wetu Ram Charan Teja ni jamaa wa mkono, hagebonga. Hapa sasa ndipo na ambapo magaidi waga wanahesabia pesa zao, lakini sasa walitandikwa, walionwa wao plus pesa zao, walikuja kukipata cha mtemakoni shosha Aisha. Wow. Manze ndiye na ambaye anajazika. He? Wacha nipigie polisi. Akapigia polisi. Nataka kitu gani? Nataka mkuje mlete backup. Mwanzo polisi mwenzenu ametandika magaidi kuwatandika. Hati polisi mwenzetu? Hiyo polisi iko wapi? Okay, nasikia kuna polisi mwenzetu ametandika magaidi kutandika. Wacha twende tukakamate hiyo magaidi. Tukijuaga hiyo polisi mwenzetu ni nani. Kumbe sasa mtazamaji, Ravi amekamatwa basi na kuwekwa hapo upande wa ndani. Na sasa amefungwa mdomo. Kwa hivyo hawezi akamuita kijana wetu. Huyu naye akagonga manze. Bash. Unaguza nani? Huyu Vavarai haguzagwi. Huyu haguzagwi na mwingine. What? Mingi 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 mingi. Washalala. We mkubwa. Hapa kumekuja vita. Kumekuja vita. Si ndio kumekuja mtu na ambaye ni mubaya kama vita. Okay, mdozi akasema Lavi achomolewe ala zenyewe hizi. Sasa Lavi amefungwa mdomo maskini wa Mungu. Kujaribu kumuita kijana wetu Ram Charan Teja. Oh yeah, hangeweza. Wana polisi ni wakati wanakuingilia right on time. Okay, tumesikia ati hapa kuna polisi mwenzetu. Ako wapi yeye polisi mwenzetu? Naona hapa inaonekana kuna pesa mingi hivi. Hii pesa yote ni mali ya serikali, kila mtu achukue kitu kidogo kidogo. Na jamaa wetu wala yai anawawekelea kimadi baya bovu. Kwenda kumkuta jamaa wetu malipota ndio hawa.
ఇంట్లో ఏం చేసేదేమున్నది వాళ్ళ time.
Endeni mkahoji nyanya yenu, otherwise sina wakati wenu. Sawa sawa. Mimi hakuna kitu naweza nikawaambia kwa sababu hii mambo iko hapa. Hii ni mambo na ambayo ni story na ambayo ni confidential. Kwa hivyo ongeeni na polisi mwingine, lakini sio mimi. For now sina kitu ya kuwaambia. Kwa herini, bye, see you.
మీరు under cover job.
Ha? Wewe na wewe nikuulize, yani unatandika magaidi lakini baadaye uende ukaongee na media. Mtu mwingine ndiye na ambaye anaongea na media. Lakini jamaa akamwambia kwani haukumbuki? Mimi ni undercover. Ha? Mimi ni undercover police. Hoi guy. Unanifanya ni dedi. Manze amemnoki jamaa. Baya mbovu. Manze amemnoki kijana wetu baya mbovu. Na naamini kwamba na kwetu kijana wetu Ram Charan Teja yeye mwenyewe ni polisi. Panapo mapenzi mziki kukosa ni laana.
Unavyobilinge bayondo hivyo mimi ndo nataka taka sana nataka. Nini unataka? Nina miujiza. Nini unataka? Nikugeuze princess, sema nini unataka? Siamini, yani siamini, yamenipanda kichwani, mahaba yako ntasilitimi, yamenikoleza mwilini. Siamini, oh siamini, yamenipanda kichwani, mahaba yako ntasilitimi, yamenikoleza mwilini. Haya chekecha, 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 haya chekecha, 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 chekecha. Yeah. Oh, check it, check it, hey, no promises, no promises, no, no promises.
చబ్బి చబ్బి చెంపల్లో జిలేబీ గొట్టనే ఉంది, చిట్టి చిమై తూకేస్తుంది నా beat.
రచ్చ రచ్చ కండల్లో.
Mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babio mamio wote wanakulilia, mtoto peke yako nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babio mamio wote wanakulilia, ndani ya Dar es Salaam ulikuja bure tena kimwana kimwana, hujui kuchuna na zile lawama za wale walokuzoeza. Ulikuja jana na leo tofauti sana, tena bure yule wa jana
Sana dakika mbili mbele nyuma, kichwa kinauma tena, bora yule wajana wajana leo wajana, dakika mbili mbele nyuma, kichwa kinauma. Oh, yeah. Ona unawatesa sana oh, mame, oh, mame, oh, mame, oh, mame. Ona unajitesa sana oh, mame, oh, mame, oh, mame, oh, mame. Ukaanza kulewa madawa kuvuta kwa sana ndani ya Dar es Salaam, mambo matamu ya kukuisha. We bado mtoto kwa mama, hujayajua mengi, mwende tezi na omo marejeo ngamani. Amesema sana mama, dunia tambara bovu, kuna asali na shubiri, ujana giza na nuru. We mwana, wewe mwana mwana jeuri sana, ulichokipata huko pata, umekosa ulivyoacha kwa baba yako mwana na mama yako mwana, kwa vichache ulivyovitaka ni vingi ulivyoacha. Oh, yeah. Unaona jitesa sana, oh, yeah. Unaona watesa sana, oh, yeah.
నన్నే చేయమంటావు సాబ్, ఆడు ఫోకస్ అంతా నీ మీద పెట్టిండు.
Sasa wakati huo huo naye huyu basi huyu G alikuja kuulizwa kwani ninakulipaga basi ufanye kazi gani? Mwanzo wewe basi nimekufahamisha basi huyu jamaa akamatwe, lakini bado hajakamatwa. Wakati huo huo ripoti basi ziliweza kumfikia huyu gaidi,
శబ్దం చెవిని చీల్చుకొని కర్ణభేరిని దాటుకొని అర్థాన్ని మెదడుకు
na Deepak Raj akasema hataki upuzi, na kama wanapolisi hawatafanya kazi yenye yeye huwaga basi anawalipa, then atakuja kuwamaliza.
అదోకే.
Alright. Na sasa mtazamaji, nataka ushike na ushike vizuri sana. Kuna engagement ceremony. Unaona? Kuna engagement basi yake manzi wetu nani? Manzi wetu Amuru. Kwa hivyo jamaa wetu wanafanya juu chini manze kuona ile engagement itaendelea vilivyo. Alright. Manze amefurahia sana mwanzo. Leo hii kwanza kuna mtihani wanaenda kufanya.
Okay sir.
Manze akaenda basi kufanya ule mtihani. Mtazamaji, kumbuke kuna watu na basi waliweza kuuawa pale kwa Grand Paris. Unaona? Kumbe sasa magaidi wamepata habari kwamba na kuna jaji, na huyu jaji akona ushahidi wa kutosha wa kumfunga huyu Deepak Raj. Anajua Deepak Raj ndiye na ambaye aliweza nini? Alituma magaidi wakaue watu pale kwa Grand Paris. Kwa hivyo alikuja akaonywa, akafahamishwa wewe ni jaji, lakini ujue tushajua ukweli wa maneno, wewe unakuwaga na bibi na unakuwaga na watoto. Kwa hivyo ukijaribu kufanya chochote cha upuzi, hebu kwanza pigia binti yako. Ndio hiyo simu ya binti yako tuko nayo. Ujaribu kufunga watu wetu ama kunifunga, upoteze bibi yako na mtoto wako.
లేదు.
Sasa ufanye kila kitu wewe shaitani.
Police station.
Sikiza, tutaachana na wewe. Ebu enda police station uone pahali binti yako alipo. Mudhi akakuingilia sasa bio bio. Kufika pale police station akauliza pahali binti yake alipo, lakini kutazama kwa cell binti yake hayuko. Alafu mtazamaji utazame ni nani amewekwa cell. Amuru, sistake Lamcharanteja. Gaidi akamwambia sasa, hiyo ni kukuonya. Hao ni mamanzi na ambao tumewateka nyara, tukawaduga dawa za kulevya na kisha hatimaye tukawatuma kwa cell. Hiyo ni kukuonya, ni kukuonyesha tunaweza tukakamata binti yako na tumfanyie hivyo. Okay, jaji akamwambia sawa sawa, nime withdraw kwa hii kesi. Hata kama basi mimi ndiye nitakuwa jaji, nitawa protect. Sasa aka kamanze, yani akina manze wetu wa Muru wameletwa hapa bila kutaka, yani bila kwa hiari yao. Walala yaye. Sio makosa walifanya mtazamaji, wakakamatwa. Walikamatwa cha nguvu na kisha hatimaye basi wakadungwa madawa za kulevya kisha wakatumwa pahali kama hapa. Sasa jamaa wetu nyumbani wakagoja Amuru, wakamgoja wakamgoja, na leo hii alifaa kufanya mtihani. Wakamgoja wakamgoja, kupiga simu yake iko mteja. Ai. Lakini punde si punde Amuru akakuingilia. Lakini mtazamaji, ukitazama Amuru vizuri utaona kuna kitu kinamsumbua. Unaona? Kuna jambo basi na ambalo linamsumbua. Hey, kwa nini umechelewa stara kama hiyo? Manza akasema baada ya kumaliza mtihani, tulienda kuwatch movie. Kuwatch movie?
Haya, sawa sawa. Lakini sasa manze alianza kukumbuka venye na ambavyo walitekwa nyara. Magaidi waliweza kwa kuingilia sara kama hiyo, kisha wakawadunga madawa za kulevya. Manze kujaribu kuhepa, manze akagongwa stara kama hiyo, kisha tima basi akadungwa madawa ya kulevya. Hoi, akajaribu kuwabembeleza, akamwambia mimi hakimu, mimi ni kademka innocent, sijawahi basi jihusisha na haya maneno, lakini wakakamatwa. Kisha basi wale polisi ambao wanafanya kazi pamoja na magaidi wakawaweka ndani. Sasa manze akaanza kukumbuka ile heshima na ambayo anakuwa ameheshimiwa nayo. Akakumbuka venye brother yake ameishi kurisk maisha ili yeye asome. Alafu sasa amefanyiwa kitu kama hicho. Na sasa mtazamaji, kwa huu mtihani, ukiwa na kesi kwa polisi haufai kufanya huo mtihani kulingana na sheria za ma Indians. Unaona? Kwa hivyo sasa manze juu ya ile aibu akaamua kujiua. Lakini kabla hajajinyonga, jamaa wetu akakuingilia, akamwambia sikiza sister, kila wakati ukienda kuwatch movie tunaendaga na wewe. Kwa hivyo wakati ulisema tulienda na mabishte zako kuwatch movie, nilidoubt. Nataka unielezee kila kitu. Manzi akadodokwa na machozi. Kamwambia brother, ni vizuri basi umeweza kukuingilia kabla sijajitoa uhai. Mimi nimefanyiwa maajabu, nikafanyiwa majambos. Okay, sister, tafadhali nataka unieleze. Nataka unieleze. Manzi akaelezea venye Bashir weza kukamatwa, venye namba Bashir weza kudungwa madawa za kulevya, design kama hiyo. Jamaa wetu akamuuliza, unaweza kumbuka ni nani? Unaweza kumbuka ni nani? Nilisikia akiitwa Deepak Raj na magaidi wake, na wakasema wanakuwaga pahali fulani wa fulani. Bash. Sasa ndugu brother mpenzi mtazamaji, akika kijana wetu alitokwa na wazimu akakuingilia kwa territory za magaidi. Sasa sister ya nani? Heri mungecheza na nyanyangu, heri mungecheza na bibi yangu, heri mungecheza na bradhangu, lakini sio sistangu. Magaidi wakasema huyu ndiye yule mtu amekuwa akivamia viwanda zetu, huyu ndiye ambaye aliweza kuvamia territory zetu kule upande wa Hawara, na pia yeye ndiye alivamia kampuni letu la kupika pombe haramu. Oh, Vavara iko hivyo, wewe ndiye mwenye nimeishi kutafuta. Asanti sana kwa kujileta. Nimeishi kukutafuta, lakini asanti sana kwa venye umejileta. Sasa leo hii nataka ujue mimi nilitahirishwa. Si ati nikojoage vizuri. Ah ah. Si kutahirishwa nikojoage vizuri. Na jamaa wetu akamwambia sasa pia na wewe.